Naitwa Joseph Ledukumani, mimi ni mzee wa nyumba kumi eneo la Kulatanga. Hii siku ya leo tuko hapa kufanya semina hapa ambaye tunaelimishana kuhusu mambo ya utamaduni wetu na pia dhulma kwa wamama na wasichana. Na kwa kweli ukiangalia katika tamaduni yetu tunakuwa na dhulma kwa sababu unakuta msichana amenajisiwa, na anaponajisiwa tunaenda tunaketi chini kama wazee, tunafanya ile inaitwa kangaroo court na tunasuluhisha hiyo maneno hapo hapo. Tunalipa ng'ombe, tunapiga yule amefanya hivyo fine, na sisi kama wazee tunafaidika kwa sababu tumepata mali hapo. Lakini huyu msichana ambaye amenajisiwa hakuna kitu anapata. Kwa hivyo yeye anakuwa kama chombo tu ametumika, kwa sababu hajapata haki yake, hajapata haki yake. So tunaona kwa mara mingi dhuluma kama hiyo inafanyika. Unakuta mzee pia kuna kijana ameingia kwake kwa nyumba, amefanya mapenzi na bibi yake. Badala tupeleke hii kitu kwa sheria, sisi tunarudi tunaketi chini, mzee anapewa ng'ombe ya kusema pole kwa ile makosa imefanyika. Lakini sasa yule mama haujui kama huyu kijana alikuwa na ugonjwa na tayari ameambukiza yule mama. Lakini mimi nimechukua ng'ombe, lakini baadaye inakuwa shida hata pia kwangu. Kwa hivyo ile kitu mimi ninaomba tufuate sheria, tuache mambo ya kufanya utamaduni wengine ambaye haisaidii, kwa sababu hata mtu anaua mtu anakufa, alafu tunarudi tunaketi chini, inalipwa ng'ombe na wewe hiyo mtu imeenda, na mimi ndio huyu tu mwenye nimeua, sipelekwi kwa sheria. Kwa hivyo naona kama kuna sheria zingine tunastahili kwa utamaduni wetu tubadilishe, kwa sababu sasa mtu akitoa uhai ya mtu anastahili kufungwa kwa sababu yeye ameondoa maisha ya mtu mwingine. So hii mtu ataendelea kesho tena auwe mtu mwingine, na akiua mtu mwingine the same same ataenda tu tena atoe mali. Kwa hivyo sasa haki itakuwa wapi? Yule ambaye anadhulumiwa ndio anakuwa na haki. Kwa hivyo ile kitu mimi ninaomba tuweze kufanya mageuzi, sheria ambayo sio mzuri kwa utamaduni tuondoe. Tuondoe ile sheria ambayo sio mzuri, kwa sababu tukitumia hiyo sheria yetu ya utamaduni basi tutaendelea kuumia, tutaendelea kuumia. Kwa hivyo ile kitu mimi ninaomba kabisa, ukeketaji kwa wasichana ni kitu ambaye hiyo kitu ilikita mizizi kwa Wasamburu, na msichana asipokeketwa, huyo msichana hana heshima, hakuna mtu atamuheshimu kwa sababu hajatahiriwa. Kila mtu atakuwa na mtusi, wewe unaongea nini na hujatahiriwa? Hujatahiriwa. Sasa wewe unaweza kusema nini mbele ya watu na hujatahiriwa? So inafanya mpaka hata yule msichana anaona kama anadharauliwa, so inabidi tu akubali atahiriwe. So sasa hii ndio ile madharau tunataka tuondoe, watu wawache kudharau huyu mtu ili awache kuona kama kutotahiri ni mbaya. Kwa hivyo ninaona tuchukue sheria ambayo serikali imeweka wasichana kulingana na sheria imesema wasichana wasikeketwe. Hata hakuna mahali kwa Biblia inasema msichana anakeketwa. Na unakeketea msichana nini? Unakeketea nini na hakuna, hana kasoro yoyote, hana kasoro. Sisi tunajua mwenye alikuwa anatahiriwa ni wanaume. Kwa hivyo naona sheria ambayo tunasema ni ya kukeketa, hiyo ni right, hiyo ni right. Wasichana wapewe haki yao, msichana atahiriwe. Na mambo ya kuoza wasichana wa miaka 12, hiyo ndio kitu kingine ambaye ni jambo mbaya.
Wewe mzee wa miaka 60 unaenda na mtoto wa miaka 8 unapeleka kama mke wako. Hata ukilala na huyo mtoto, utalala na yeye wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni kitu gani utafanya? Kwa hivyo unaona tunaanza kuharibu hata watoto mapema. Mtoto anazaa akiwa mtoto mdogo, akiwa na miaka 13 amepata mimba kwa sababu ya kuoza wasichana wadogo. Sasa tunaomba watu wafuate sheria, watu wawache kwenda kuoa watoto wadogo. Na ningependa serikali ichukue hatua kwa wale watu ambao wanaoa wasichana wadogo, hata ikiwa ni msichana ambaye anachunga ako manyatta, wacha ya shule, kwa sababu kuoa ya shule utawekwa ndani. So yule msichana ambaye ni ya manyatta, ambaye tunasema anachunga, huyo msichana tunataka tuchukue hatua, kwa sababu hawa watoto wanaharibiwa wakiwa wadogo na si vizuri. Sio imani, hii ni mila ambayo ilikuweko tangu mzee anapooa hawezi oa mama rika yake, anaoa huyu ya chini, kwa sababu huyu ya chini ako na mbegu. Unaona, huyu ya chini ako na mbegu, atazaa. Yule mwingine mbegu yake imeenda, imeisha. Kwa hivyo wanachukuanga kwa sababu ya yule ambaye ataongeza manyatta. Unajua Wasamburu wanatakanga manyatta yake, manyatta ya mtu mmoja iwe kubwa. Unakuta manyatta ya mzee mmoja, kama mimi niko na watoto 28. Kuna mzee yuko na watoto 49. Ako na wake wanne. Kwa hivyo hii ni kama tu ni utamaduni tu kuonyesha pia ushujaa. Wewe kama hujaoa wanawake wawili, wewe sio mwanaume. Wewe sio mwanaume. Kwa hivyo unastahili kuoa wanawake wawili kwenda juu. Na inategemea na mali ambayo uko nayo. Kama uko na mali ambayo utaweza oa nayo wanawake 10, unaoa. Kwa hivyo mambo ya kusema wanakuanga na roho gani, ni kitu walikuta, hata hao walikuta wenye wanaoa hiyo wasichana wadogo, walikuta wazee wakioa. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye iko ndani kabisa. Sheria itasaidia kumaliza tukisomesha na kuonyesha hawa kuwa sheria inakataza hii, itamaliza. Hakuna kitu haitaisha, kwa sababu hata sasa hiyo kukeketa wasichana ilikuwa ni kitu ngumu kwa Wasamburu, lakini kwa saa hizi kuna wasichana ambao wamesoma, wanaolewa na hawajakeketwa, lakini kwa mila unadharauliwa kwa sababu kitu. Kwa hivyo hii itaisha. Tukifuata sheria, watu waelimishwe, hiyo kitu itaisha. Sasa kuchapa mwanamke, hiyo ni kitu ya kawaida kwa Wasamburu. Akikosea, atanyoroshwa, atanyoroshwa vilivyo. Kwa hivyo hata akiumia, hata iwe nini, hakuna mahali ataenda. Unasikia, ni bibi yangu, mimi nimetandika bibi yangu, wacha mimi naenda nachinjia kondoo, napatia mamiti, anakunywa, anapona. Kwa hivyo hapo mambo ya kunyorosha, atanyorosha. Lakini sheria inakubali hiyo? Sheria haikubali hiyo. Na pia mama, wakati mama ako katika ile hali ile ya kuona ile period, unasikia mzee analazimisha mama alale naye, na mama atakubali tu. Kwa sababu gani? Akikataa, atanyoroshwa. Kwa hivyo vitu zingine, hata kupanga uzazi ni ngumu. Ni ngumu. Mama anazaa kama kuku.
Wale pia wamesema wanaweka hata ile nyingine
Kuna sasa wale wanaweka, unajua wakigundua tu watatoa. Kwa sababu anasema unaweka dawa, hii dawa itakuja i-affect yeye. Ita affect yeye namna gani? Haiwezi ku affect yeye. Lakini yeye anaona kama inamuaffect. Najua wakati ile wataambiwa hata wanaume wanapanga uzazi. Atakubali kweli?
Na kupanga uzazi inakubalika kwa mila ya Wasamburu kweli? Na kitu kama hiyo?
Haikubaliki. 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 Ile kitu iko ni control. Kucontrol tu ile kama hataki kupata mtoto mwingine kwa haraka, kwa sababu ya wale watoto wengine wamezaa, wana control tu mzee, kwa sababu atakuwa na wake watatu, hii mwanamke ataacha kwa hiyo muda. Unaona? So atakuwa na hao wengine. So huyu mama atakaa hata kama ni miezi 6, miezi 7, hatakaribia.